Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara, Profesa Neema Mori, Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri ya Wizara ya Ushauri ya BRELA, wajumbe wa Bodi ya Ushauri wa BRELA, Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba, Mbunge wa Jimbo la Kahama Mjini, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, wawezeshaji mada mbalimbali zitakazowasilishwa leo, management ya watumishi wa BRELA, waratibu wa mkutano huu, washiriki wa mkutano, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika katika mkutano huu. Ninapenda pia kutumia nafasi hii kukaribisha sana mheshimiwa wetu mgeni rasmi Dr. Ashatu Kijaji, Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara. Nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kujumuika nasi siku ya leo. Natambua una majukumu mengi ya kitaifa, lakini kipekee kabisa imekupendeza kushiriki pamoja nasi kwenye mkutano huu kati ya BRELA na wadau wetu kutoka sekta za umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Waziri, najua ni hivi karibuni umetoka safari sababu ulikuwa Zambia, lakini pamoja na ukiacha masuala ya uchovu na nini, ukasema hapana, lazima leo nihudhurie kwenye shughuli hii ya BRELA.
Eh? Hilo mic vipi? Hii mic hiyo. Ishushe yani hii ishushe, ishushe mic unaona ilivyokaa usoni, yani ishushe kidogo.
Pili, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa miongozo na maelekezo yako mbalimbali ambayo umekuwa ukitoa kwa BRELA na taasisi nyingine zilizo chini ya wizara yako ambayo imetusaidia
Sasa hapo hatakubali.
Yaani ushushe nini?
kutekeleza majukumu ya taasisi zetu kwa ufanisi kwa manufaa ya sekta ya biashara na taifa kwa
Mic unaona ilivyokaa iko usoni, unaona ilivyokaa.
No, ile mic iko sawa position ambayo wewe umekaa, kwa sababu umekaa upande ambayo mic ipo.
ujumla. Mheshimiwa Waziri, ninaomba nitumie fursa hii pia kuishukuru wizara yako, hasa management na watumishi wa wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr.
Engo uliokaa hapo hapo ndio itakufelisha hapo hapa.
Hashil Abdalla kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupatia katika utendaji kazi.
Sisi tunategemea habari maelezo hatupati kitu.
Ushirikiano huo umetuwezesha kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi na kwa weledi, lengo ikiwa ni kuhakikisha BRELA inatoa huduma bora na kwa wakati.
Yaani kwa watu habari maelezo mpaka sasa hivi YouTube hamna sauti. Ila kwenye inaenda.
Wizara ya Viwanda na Biashara imekuwa nguzo muhimu sana kwetu katika kuhakikisha BRELA inakuwa na nyaraka na miongozo muhimu ya kiutendaji, hivyo kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi.
Tunaenda lakini bila sauti. Sasa ile footage utakuja kuifanyia nini haina sauti? Wana kifaa chao cha sauti kile kinasumbua kichizi.
Mheshimiwa Waziri, kwa mara ya kwanza BRELA imeandaa mkutano huu mkubwa kati yake na wadau, lengo kuu ikiwa ni kujadili mafanikio, changamoto zinazotukabili ikiwemo changamoto za kisheria, kimifumo na kiutendaji.
Hata ndio maana mimi tokea mwanzo nitaka nikae tu nitumie kamera yangu mwenyewe. Sasa hivi tunaenda hatuna sauti. Ilete basi hiyo tuiconnect. Ilete tuiconnect hapa inaendelea.
Mkutano huu unahudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Tunao ushiriki wa sekta binafsi kupitia jumuiya na mashirikisho ya wafanyabiashara na wazalishaji, wawekezaji, wamiliki wa viwanda, wajasiriamali, ofisi za mawakili na washauri. Aidha, tunao ushiriki wa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wizara, taasisi wezeshi katika biashara, mamlaka za udhibiti, mashirika ya umma pamoja na taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ushiriki huu mpana utasaidia mkutano huu kutoka na maazimio muhimu yenye lengo la kuhakikisha BRELA inatoa huduma bora zaidi. Kimsingi, jukumu letu kubwa ni pamoja na watumishi wenzangu ni kuchukua maoni ya wadau na kuhakikisha yanafanyiwa kazi na wadau kupatiwa mrejesho wa masuala yaliyojadiliwa. Kwa namna ya kipekee kabisa, naomba kuwajulisha mkutano huu utakuwa wa kila mwaka na ushirikishwaji utazidi kuwa mpana zaidi. Loida, ukisikia CEO wako anakohoa umekuletea maua. Mheshimiwa Waziri, katika mkutano huu kutakuwa na uwasilishaji wa mada na mijadala itakayohusisha shughuli za BRELA zikiwa ni pamoja na usajili wa makampuni, majina ya biashara, miliki ubunifu na utoaji wa leseni. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali tuliowaomba wawe sehemu ya kuwasilisha mada na wengine kuwa sehemu ya wachagiza mada. Uzoefu wenu pamoja na ubobezi kwenye maeneo mtakayowasilisha na kuchangia mada yatasaidia sana BRELA na serikali kwa ujumla kuboresha huduma zake kwa siku zijazo. Kauli mbiu ya mkutano huu ni urasimishaji wa biashara katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Tutakuwa na mijadala ya ujumla pamoja na mada mahususi ambazo ni kama ifuatavyo. Mada ya kwanza itakuwa ni mapinduzi ya nne ya viwanda na ufanyaji wa biashara Tanzania, tumejipangaje? Mada ya pili itakuwa kushamiri kwa biashara mtandao na uchumi wa kidijitali, Fursa na changamoto. Mada ya tatu, ulinzi wa nyenzo za miliki ubunifu katika kukuza uchumi. Mheshimiwa Waziri, imani yetu ni kwamba wadau wa biashara waliopo hapa leo ni mashahidi wa mageuzi makubwa ya kimfumo, kisheria na kiutendaji yaliyofanywa na BRELA kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma za usajili na utoaji leseni. Wengi tuliopo hapa tunafahamu huduma za BRELA zilivyokuwa kipindi cha nyuma ukilinganisha na kipindi cha sasa. Siwezi kusema kwamba kwa sasa tumeondoa changamoto zote. Hata hivyo, ninapenda kuwahakikishia kwamba dhamira yetu ya kubadilika na kuimarika zaidi katika utendaji ni ya dhati. BRELA tumeweka mkakati wa kutatua changamoto zote zinazokwaza ukuaji wa sekta ya biashara na maendeleo ya wadau wa sekta hii muhimu ili tuweze kwenda sambamba na washindani wetu wa kikanda na kimataifa. Katika kutekeleza azma hii, tarehe 4 Januari BRELA tulianza kutumia mfumo mpya wa usajili kwa njia ya mtandao. Tarehe 4 Januari 2018 tulianza kutumia mfumo mpya wa usajili kwa njia ya mtandao maarufu kama ORS, Online Registration System. Mfumo huu unatoa huduma zote za usajili na huduma za baada ya sajili, registration and post registration, zikiwa ni pamoja na sajili za makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma, utoaji hataza pamoja na leseni kwa njia ya mtandao. Matumizi ya mtandao yamerahisisha sana upatikanaji wa huduma popote alipo mteja na kuweza kuwafikia wananchi wengi hata ambao hapo awali hawakuwa na uwezo wa kufika katika ofisi za BRELA kutokana na changamoto mbalimbali. Aidha, matumizi ya mfumo huu yamemwondolea mwananchi usumbufu na gharama za kulazimika kufika katika ofisi za BRELA ili kupata huduma, kwani kwa sasa huduma inapatikana pale alipo mteja. Kwa sasa mfumo huu wa ORS unafanyiwa maboresho makubwa ili kuufanya uwe rafiki zaidi kwa watumiaji. Mwezi Agosti 2021, BRELA tuliboresha mazingira ya kazi na utoaji wa huduma kwa kuhamia ofisi zetu mpya zilizopo mtaa wa Shaban Roberts na Samora Avenue. Ofisi hii ina mazingira bora ya utendaji kazi, tofauti na ofisi za zamani ambapo kulikuwa na mchanganyiko na ofisi nyingine, hivyo kutoa mwanya kwa watu wasio waaminifu maarufu kama vishoka kujifanya sehemu ya watumishi wa BRELA na kufanya vitendo vya kiuhalifu ikiwemo kutapeli baadhi ya wafanyabiashara au kuwalipisha gharama za juu zisizo na uhalisia. Kwa sasa usumbufu huu umeondolewa kwa kiasi kikubwa. Tunasema kwa kiasi kikubwa kwa nini? Sasa hivi hata pale tulipo, pamoja na taasisi kuwa imeanzisha, of course tunavaa uniform sasa hivi, staff uniform.
Hapa mwanangu unakaa
Kuna baadhi ya vishoka na wao siku hizi wana uniform.
inaingia kutokea wapi?
Tukajaribu kuwachanganya, Jumatatu tuvae shati jeupe.
Sauti itaingia kutokea wapi? Hamna sauti hapa.
Sasa siku nyingine na wao kwa sababu hawajui hiyo ratiba yetu, na wao siku ya Jumatatu unakuta anavaa shati kama hili hapa, wakati sisi ni jeupe. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumgundua. Lakini Jumatatu ni shati jeupe, Jumanne kama hili tuliovaa leo, Jumatano jeupe. Of course Ijumaa ni casual kwa maana ya t-shirt na cadet, ili kuwaruhusu wale ambao bado wanapenda kujirusha basi wapate nafasi Ijumaa ya kwenda sehemu kupumzika. Aidha, marekebisho ya sheria mbalimbali zinazosimamiwa na BRELA yanaendelea kufanyika kwa kuwa sheria za sasa ni za muda mrefu. Mfano, sheria za biashara ni ya mwaka 1972, sheria ya viwanda vya taifa ni ya mwaka 1967, sheria ya usajili wa hataza ni ya mwaka 1987, sheria ya alama za biashara na huduma ni ya mwaka 1986, sheria ya makampuni ni ya mwaka 2002.
Hii mic hii hapa hii unasikia? Haipo sawa kabisa. Mic inao rekodi ni hii, sio hii.
Maboresho ya sheria hizi yamezingatia matakwa ya sasa ikiwemo ukuaji wa teknolojia, utendaji na mabadiliko ya mazingira ya biashara ya ndani na nje ya nchi.
Sikiliza.
Kwa upande wa watumishi, tunaishukuru sana serikali kwa kutupa watumishi wa kutosha na wenye weledi na nidhamu katika utendaji kazi.
Sikiliza sasa, uniambie alafu uje uniambie zina utofauti gani.
Katika eneo hili, BRELA itaendelea kusimamia nidhamu ya watumishi na kuajiri kulingana na uhitaji unaotokana na ukuaji wa shughuli za wakala mwaka kwa mwaka.
Hazina tofauti, na ndio maana nikiongea mimi hapa unanisikia. Inatakiwa iende kwenye mic ya pale mbele.
Ili kuhakikisha huduma ya leseni za biashara zinaboreshwa, BRELA imejenga mfumo ambao utakuwa na uwezo wa kutoa leseni za kundi A zinazotolewa na BRELA na leseni za kundi B zinazotolewa na halmashauri bila kuathiri mapato ya halmashauri husika.
Nenda kwenye sound. Bora si tuharibu, sijui nani afanye nini.
Kwa namna ya kipekee kabisa, Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yako mazuri kwenye matumizi ya mfumo huu. Uanzishwaji wa mfumo huu mmoja wa utoaji wa leseni za biashara utasaidia sana serikali kwenye takwimu pamoja na kudhibiti mapato na pia kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri, BRELA kama Ofisi ya Taifa ya Umiliki Ubunifu inaendelea na utaratibu na uratibu wa karibu za Sera ya Taifa ya Umiliki Ubunifu inayoandaliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Sera hii itatoa mwongozo na kuweka mikakati ya usimamizi na udhibiti wa masuala ya miliki bunifu kwa maendeleo ya taifa. Pia BRELA inaendelea na mipango yake kabambe ya utoaji wa elimu kwa umma ili kuhakikisha uelewa wa masuala ya miliki ubunifu unaongezeka, hivyo kuchochea ukuaji wa teknolojia na ubunifu nchini ambao ni chachu ya maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba kutoa shukrani za dhati kwa wadhamini wa mkutano huu pamoja
Hapo hapo juu
ambao ni kampuni ya simu ya Vodacom, mfuko wa NSSF na
hii hapa yes.
Iko
TASAC ambao ni sehemu ya mafanikio makubwa ya
Unaona?
ikiwa itapotea sasa.
mkutano huu.
Hebu
Baada ya kusema hayo, ninaomba nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi
earphone nisikie.
Nasikia?
ya ushauri ya BRELA Profesa Neema Mori ili aweze kuwasilisha salamu zake na baadaye kukaribisha mgeni rasmi. Nashukuru sana.
BRELA,